Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview. Leo hii nipo kijiji cha Mwakuhenga, kata ya Mwanase, halmashauri ya wilaya ya Msalala, huku mkoani Shinyanga. Tumefika hapa kupiga story na Richard Ntumbanyungu. Yeye anayo mengi zaidi, kikubwa akimtukuza Mungu kwa makubwa ambayo ameweza kumfanyia kuyaona katika maisha yake, kubwa zaidi akiweza kurudisha watu ambao walitarajiwa pengine leo hii wangekuwa misukure tayari. Lakini watu ambao tayari walikuwa washakatiwa tamaa kwamba shafariki, lakini na yeye pia yuko na stori nzito ambayo aliwahi kuyapitia. Kubwa zaidi, alishindwa kuendelea na shule kwa sababu ya magonjwa mbalimbali. Dakika mbili anasinzia, hata siku nzima, hata siku mbili, haikuwa hali nzuri. Ilikuwa je, yeye anatupitisha katika yale ambayo aliyapitia yote magumu na yalofanya akashindwa kuendelea na shule ya juu au elimu ya chuo kama anavyoeleza hapa. Langu jina ni Wilson John Mayeka, nipo hapa katika kijiji cha Mwakuhenga, tunapiga stori, tumsikilize anaeleza kwa kina.
Kwa majina ninaitwa Richard Lubeja Ntumbanyungu, ni mzaliwa wa Shinyanga vijijini, ila nimebahatika kukulia katika kijiji cha Mwakuhenga, na nilianza shule ya msingi Mwakuhenga katika darasa la kwanza mwaka 2004, 2010 basi nikabahatika kumaliza shule ya msingi. Baadaye tukasubiria matokeo. Matokeo yakaja, ikawa tumefaulu watu 9 kipindi hicho, nami nikaelekea nikapata nafasi ya kujiunga na sekondari ambayo iko Mwamandi. Nimesoma hapo miaka 4. Baadaye nikamaliza, na nilipomaliza nikapata ufaulu kidogo ambao ukaniruhusu tena kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikaendelea na masomo katika shule ya Buruba Shinyanga. Nilipomaliza 2015 na 16 nikamaliza. Basi nilipomaliza nikasubiri matokeo, na matokeo yalipokuja yakaja yako vizuri kwa sababu nilikuwa na principal na D moja ambayo ilikuwa inaniruhusu kujiunga na chuo cha Pharmaceutical Science pale Kigamboni, Dar es Salaam. Baada ya kuchukua join instruction na kipindi sasa nikiwa na maandalizi, nimeweka tayari mambo yangu, maana kwamba hata nimeshaandaa na kila nauli na nauli nikaandaa, ni maana kwamba nilikuwa nimehifadhi sehemu vimbuzi nikaenda kuviuza na nikapata nauli. Wakati huo nikiwa nasubiria siku ya siku. Kumbuka changamoto mimi nilipata nikiwa na chunga. Baadaye nilipokuwa na chunga mida kama ya saa 4 saa 5 nilitokewa na upepo ukivuma kutoka mashariki, na nilikuwa nasikiliza redio. Huo upepo ulipokuja ukaaja ukanifakamia hapo mahali nilipokuwa nimekaa. Baada ya kutoka ule upepo nikasinzia. Nikasinzia nikajikuta ng'ombe wameenda kuharibu mazao kwa mbuga ya kaka. Baadaye nikaitwa, nikamwambia jamani, nisinzia kwa bahati mbaya. Mimi nikajua labda ni hali ya kawaida, na kitu kilichokuja kunishitua sasa kwamba nikaelewa kwamba kumbe niko nimeugua. Kuna mtoto wa kaka yangu alinichekesha, baada ya kucheka nikaanguka nikazimia pale nyumbani, wakawa wananimwagia maji, ndipo tukagundua kumbe kuna tatizo limenipata. Baadaye sasa kabidi nimepelekwa kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuanza matibabu, na nimeenda kwa mganga mmoja akaniahidi ndani ya wiki moja tayari nitakuwa nimeshapona na nitaendelea na masomo yangu.
Basi nimekaa kwa subira pale kwa mganga nikiamini ya kuwa kwenye wiki moja tayari nitakuwa nimepona. Baada ya kupona nikaona ugonjwa unazidi kuongezeka. Siku ya siku ambayo aliniahidi ndio kwamba anatoa kwamba, maana aliniambia kwamba nimeshavamiwa na majini, kwa hiyo tutayatoa siku ya Ijumaa. Imefika hiyo siku akafanya lolote linalowezekana, akanitoa nje, akatengeneza wanavyotengeneza, akanifunika ili akachochea nanili, akachochea moto, na baadaye lile jiwe lilipochemka akaliweka kwenye maji, na nilijisikia tu kuumia mimi mwenyewe, lakini hatukufanikiwa kwa sababu baada tu ya kunifanyia hivyo ugonjwa ukaongezeka, mpaka tukamuuliza sasa tunaendeleaje sasa? Katuruhusu wewe mwenyewe kwamba kama kuna uwezekano basi tuende kwa mganga mwingine. Tumetoka hapo tukiwa tumetumia hela nyingi, kwa maana yeye alikuwa na wakati akitaka kusafiri ananiomba hiyo hela ambayo ndio nilikuwa nimeiandaa kwa ada. Anataka kwenda kufuata nanili vitu fulani vya kuchanganya kwenye madawa, siko sehemu fulani, ninampatia hela, tutatoka tumetumia hela hapo karibia kama 200,000. Na tulipotoka hapo tukaelekea tena magharibi huku na kijiji cha nanili Ipango huku. Kijiji hicho kuna mganga mmoja, yeye alikuwa anatumia tochi kuyatoa majini. Yeye aliniambia na yeye kwamba nitafika leo asubuhi, jioni atayatoa, ili baadaye sasa na mimi nipate na muda wa kuja kuendelea na masomo. Maana aliniambia ni tatizo dogo mno hilo. Tumefika hapo baada ya kwamba ayatoe hiyo jioni, kabidi amemshinda. Kaniambia tuvute subira. Tumevuta subira hapo sasa, ikawa ugonjwa unaongezeka, maana kwamba nimekuwa sasa mtu wa kushikiliwa. Wakati hata ninapotaka kwenda kujisaidia wananishikilia, anafika na unafika unashikilia mtu unajisaidia, unatoka. Unapotaka kutoka unautikisa huo mti, wanakuja wanakutoa. Sasa siku ya siku nikaona kama tumepata afadhali afadhali. Tulipopata afadhali afadhali, sasa na yeye huwa ana ratiba za kwake, anasema kwamba kuziosha sijui mizimu, akayatoa yale nanili yake kwamba tuyaoshe, na kila kidude kilikuwa kinahitaji kuwekewa hela. Maana kwamba ukianza kuweka 500 tupo hata kama 12, sasa unakuwa unaweka 500 1000 ili kutuosha, maana kwamba mambo yenu yaendelee vizuri. Lakini tumefanya hivyo kwenye kuyatoa hayo mananili ya mizimu yake yale, ikakarimu kama 36 ninavyokumbuka, ila hatukupata matokeo mazuri, maana baada ya kufanya tu hivyo ni kama tukawa tumechokoza. Nakumbuka kuna siku inayofuata kuanzia saa 12 asubuhi nikawa sina ufahamu, sijifahamu, sijielewi, ugonjwa umezidi mpaka nimekuja kujitambua nikiwa nimekuja kujitambua wakiwa wamenimwagia maji, wamenishikilia, yani watu wawili, baba yangu na braza yangu, mida kabisa ya saa 11. Wakati huo tukiwa tumemaliza karibia mwezi na nusu hapo, na tulivuta subira kwa sababu na tunajua mganga kuja kukuambia ule ukweli kabisa kwamba imeshindikana ni vigumu. Yaani yeye huwa anaamini ataweza tu kwa siku zinazokuja. Lakini baadaye kwa kuangalia sisi matokeo ndo tukaona kwamba haifai, ngoja tutoke. Tumetoka hapo, kulikuwa na ajenda ambayo ilikuwa siku hiyo, siku ambayo ni usiku sasa, Na nilazimu saa 6 za usiku wanitoe nje ili nipate kuoga. Maji ambao wameyaweka kwenye kichanja imekuwa ya baridi. Nilioga maji karibia ndoo 6
Siku moja.
kwa siku moja.
Mm.
Sasa baadaye tukalala. Asubuhi na tunapoamka sina nguvu hata ile ya kutembea.
Mm.
Kwa hiyo akaja baba akamuuliza, sasa kama hivi bado inaendelea hivi, kuna afadhali gani wewe unayoiona wewe? Anamuuliza mganga. Yule mganga sasa akasema, basi mkiona kwamba hamna afadhali, basi ninaweza nikawaruhusu
Ondoke.
muendelee, kwa sababu siwezi nikawazuia sana.
Na wewe ni mganga wa tatu.
Tukaenda sasa kwa mganga mwingine ambayo yeye yuko Igundu hapa
Mm. Mm.
kijiji jirani na Mwankuba hapa. Kwanza yeye nilipofika akasema, hili ni tatizo dogo, mbona amekuchelewesha sana, vipi sasa kuhusu nanili shule?
Mm.
Amesema mpaka lini ndio inaisha hiyo?
Mm.
Niambia kuhusu shule ameniambia kwa sababu nimepata changamoto ya ugonjwa, wamenipa karibia mwaka mmoja wa kuifanya matibabu, hatimaye nirudi tena chuoni.
Mm. Mm.
Sasa nasema mimi hesabu ya leo, kesho ujiandae uende shule.
Mm. Mm.
Kwanza niliposikia hivyo nikafurahi, nikajua kumbe tatizo langu limeenda kuisha.
Mm. Tayari. Mm.
Nimekaa tumesubiria siku ile, akawa amepata dharura, ameondoka yule mgonjwa, ikabidi hajanitolea.
Mm.
Ya tatu akaja ile ya tatu, kaja ile ya tatu sasa, kaja ana bidhaa hivi ya kwamba anakuwa ninalala afu ananiwekea puani.
Mm. Mm.
Sasa hiyo dawa nilikuwa nahisi kama ilikuwa na pilipili, maana ilikuwa inaumiza sana, na unapowekewa puani hizi koo zinakuwa kavu,
Mm. Mm.
alafu naambiwa ulale tu wakati umewekewa dawa puani, usipumulie puani, upumulie mdomoni, sawa?
Mm.
Kama muda wa dakika 15 ndio wanakuruhusu sasa unainuka.
Na pengine labda tukiendelea pale pale kwa waganga wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, ukifika alikuwa anakuambia una tatizo gani labda pengine?
Yani iko hivi, wengine walikuwa wananiambia nina tatizo la mapepo.
Mm. Ambayo chanzo chake alikuwa anakuambia ni nini?
Chanzo chake wanasema eti sasa wanatofautiana. Wengine wanasema eti kwamba kuna watu wameona kwamba mimi nikisoma hapo kwenye ile familia nitaiinua sana kwa sababu naitoa kwenye umaskini, kwa hiyo wivu.
Mm. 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 Wengine? Mm.
Sasa wengine wanasema ni wanafunzi wenzangu. Sasa hapo nikashindwa kuelewa, sababu waganga nao huwa hawafanani kimaelezo, kwa sababu kila mmoja ana kipimo chake.
Mm. Mm. Na njia zake. Mm.
Sasa mimi nikaamini tu kwamba nina majini.
Mm.
Na kwa sababu gani nilivyoamini kweli na majini? Kwa sababu yalikuwa amenizuia kulala, ukiwa kulala chali.
Mm.
Kilala chali unasumbuka kweli, kama umembeba mtu mpaka unapokuja kuinuka, yani nguvu zinakuishia.
Mm.
Wakati mwingine ukiwa unatembea, kitu kilichonifanya niamini kwamba kweli nina majini, ukiwa unatembea yani unajikuta kama umesinzia hivi, unaweza ukamsalimia mtu, unamuona ni mtu kabisa huyu, nataka kumpita nimsalimie, lakini unapomsalimia hivi, unapokuja ufahamu hamna hata mtu.
Mm.
Sasa nisema jamani, hii ni changamoto sasa.
Kaenda kutokea hali kama hiyo.
Ilikuwa inanitokea hali kama hiyo, ndio iliyonifanya nikaamini kidogo labda kwenye tatizo la majini, kwa sababu vitu vilivyokuwa vina na nini ni vya kimapepo mapepo hivi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo huyo mganga naye
Mm. Baada ya kuambia uamke sasa baada ya dakika 15 ndio.
ni nikaamka baada ya dakika 15. Nimeamka kichwa kinaniuma kweli.
Mm.
Sasa nimekaa hapo kwa sababu najua kwa waganga wana maneno ya yani tuseme ya kukonvinsi sana ili kusudi uendelee kuvuta subira.
Mm.
Maana kipindi mimi walivyokuwa wananiuliza
Mm.
wanasema vipi, Unatamani kabisa ukasome.
Mm.
Nikasema yani ndio ndoto yangu.
Mm.
Unaona? Sasa wao wakaniambia sasa wewe yani hivi hesabu la leo kwa sababu umefika sasa hivi tuanze kuandaa. Umeona lakini unapita kweli.
Wanavyokuambia.
Tuanze kuandaa.
Mm.
Tuanze kuandaa sasa nanili. Sasa wanaponiambia kuandaa nikazijua labda kabisa kweli kufikia kesho mambo yangu yatakuwa yameenda vizuri na nitafuatilia na nitafuatilia nini mambo yangu ya elimu.
Mm. Tayari. Mm.
Kwa sababu nilipokuwa naenda kwa waganga nilikuwa natumia tena ile hela ambayo nilikuwa nimeiandaa ya ada.
Kwa ajili ya ada. Mm.
Maana ile hela ya ada niliuza mpunga wangu mimi mwenyewe ambao nilipata kama magunia 11 nikayauza kama 110,000 kwa kila gunia, na ada ilikuwa 1,800,000.
Mm.
Umeona? Zile zingine nikaongezewa nyumbani, usafiri tena nikaenda kuuza mbuzi nilikuwa nimeziacha tena Shinyanga vijijini huko.
Mm.
Naona. Kwa hiyo ile ada nilikuwa naitumia sasa tena kwenye
Kujitibu mwenyewe. Mm.
sasa wanaponiambia kesho tu ninajipa matumaini kweli, kwa sababu hata hela yangu bado iko inaweza inaniwezesha kufika huko.
Mm. Mm.
Maana nilikuwa najua hata nikienda kulipia angalau hata awamu moja, maana tunalipia awamu tatu kwa hiyo hela.
Mm. Mm.
Sasa huyu wa nne ameniambia nilipomaliza kuinuka kichwa kinaniuma, akaniambia tulia sasa. Nilipotulia nikaona kama kweli ni kama hivi ametengeneza la maana, kwa sababu nikajisikia vizuri.
Mm.
Nilipojisikia vizuri hapo tukaendelea, nikamuuliza kwa hiyo sasa hivi niko huru hata ninaweza nikaondoka? Sema bado tumesubiria sasa tuje tukayatoe tena kwenye njia panda,
Mm. Mm.
maana wewe ulitegwa kwenye njia panda, ulianzia kutegwa kwenye njia panda, baada ya kunasika kwenye njia panda, hayo hayo uliokuja kuyakanyaga kwenye njia panda ndio yaliyokukuta kwenye ule upepo.
Mm.
Naona sasa wakati huo mimi nikamwamini kwa sababu na yeye ana kipindi kile naamini vitu vya nanili vya uganga wa kienyeji,
Mm.
kwa sababu hata mimi nilikuwa natumia, maana hata mimi nilikuwa na vipimo vya uganga wa kienyeji na nilikuwa natumia na nilikuwa nasaidia watu pengine, wakati mwingine wakija wana matatizo ya kuuliza kuhusu shida, labda kwamba hivi na hili linasababishwa na nini.
Kwa maana hiyo nawe ulikuwa na uwezo wa utambuzi wa kiganga na tukio likakupata ambao wewe ukashindwa jinsi ya kutatua na jinsi ya kuelewa umepataje.
Nilikuwa nao. Lakini sasa kwenye vitu vyangu hivyo vya uganga vilikuwa vinaniambia utapona tu.
Mm. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Naona
Kwako wewe ulijifunzia wapi swala la uganga mpaka ukawa na uwezo wa utambuzi kwamba mtu akija na shida hii unamuelezea?
mimi kila ambacho nijifunzia Shinyanga vijijini,
Mm. Ukiwa bado kijana kabisa, hujaanza hata kusoma hapo.
nimeshaanza
Mm.
nilijifunzia Shinyanga vijijini, maana nilikuwa nikienda kwa waganga wa kienyeji wanasema yani umenikamata sana wewe, ni kijana ambao uko unaelekea kwenye mambo ya uganga wa kienyeji, kwa sababu nimehangaika na wewe usiku huu, afu uzuri umekuja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila ninapoenda kwa mganga wa kienyeji anafunguka kunipa formula zote za uganga wa kienyeji.
Mm. Kwamba
Anajua kabisa na mimi ni mganga wa kienyeji kwa sababu nimemsumbua sana usiku kabla sijafika.
na oho.
Naona. Kwa hiyo
Na hapo ulikuwa unaenda, ulikuwa unaumwa au ulikuwa unaenda tu kwa ajili ya kujiimarisha mwenyewe?
nilikuwa naenda kwa ajili ya kuangalia tu namna, kwa mfano namna tu ya masomo yangu jinsi yatakavyokuwa.
Mm. Kumbe ulianza kufuatilia masomo yako ukiwa bado kijana, ukawa unatamani sana siku moja labda njia zako zitakuwa nani. Na basi sawa, tuendelee. Baada ya hapo upo kwa mganga sasa.
Huyu mganga wa nne.
Mm.
Sasa kitu kilichokuja kunishangaza na yeye akaniambia siku moja kwamba twende tu nyumbani nikakutibie nyumbani.
Mm.
Tukarudi sasa huku nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo tumekaa naye karibia siku 4. Baadaye sijui katika mawasiliano yake na yeye akampigia mkuu wake.
Mm.
Mwambia sasa bwana, mimi ninapojaribu kuyatoa yanashindikana, sijui tufanyeje. Umeona?
Mm.
Sasa mimi nikajikuta tu amekuja mkuu wake
Mm.
ambaye anaitwa nani Si nani huyu anaitwa Upepo, mganga wa kienyeji, ana miji miwili huku na nili Mwakuzuka na huko Igundu. Alipokuja sasa akaniambia, wakaja akawaambia nyumbani kwamba mlete huku sasa kwangu kule Mwakuzuka sasa kwenye kaya yake.
Yeah.
Baada ya kukaa hapo kidogo, tukawa tumeenda naye na yule mganga tena mwingine, naye si alikuwa anaamini kwa mkuu wake kule, tukaenda naye huko huko.
Wote.
Akawa mganga tena wa tano, maana hata na huyo ameshindwa, akawa mganga wa tano. Tumefika huko, kaendelea kama jinsi nilivyokuambia nini, kwa nikifika kwa mganga ananiambia kuhusu mambo ya uganga, na mimi kwamba niko na nyota hiyo ya uganga. Umeona? Kwanza mara siku moja akaniambia kwamba tulipotoka akaniambia wakati huo sasa nina nguvu, nikawa naona afadhali. Ila kitu kilichokuja kunishangaza ikawa hivi,